Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, director wangu ni Mudi TZA, na leo nataka nikufahamishe kwa undani kidogo kuhusiana na historia fupi inayowahusu watu wawili. Ni wapenzi wawili, couple ambayo kwa sasa inaonekana kumake headline na kukiki kwa kiasi kikubwa sana. Ni couple ambayo imekuwa ikizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, sio tu Tanzania lakini hata nje ya Tanzania, katika nchi mbalimbali hususan za Afrika na hata nje ya Afrika. Na mmoja kati ya sababu ambazo zinafanya couple hii kuonekana kuzungumziwa sana ni kutokana na utofauti wa kimaumbo uliokuwapo baina ya wapenzi hawa wawili. Mwanaume anaitwa Grand P, ni raia wa Guinea. Alizaliwa akiwa na kasoro za vinasaba ambazo hufahamika kwa jina la kitaalamu kama progeria. Ni ugonjwa ambao sio wa kawaida, ni ugonjwa wa jeni ambao unaofanya mwili kuzeeka mara 8 zaidi ya hali halisi ilivyo na kuifanya mifupa kuwa mizito mno. Kwa hiyo hata kama kijana ama mtoto mdogo anaonekana kuwa ni kama vile ana umri mkubwa. Na mwanamke yeye anaitwa Eudoxie Yao, ni raia wa Ivory Coast. Wawili hawa wameonekana kuwa kwenye mahaba mazito sana. Ni zaidi ya miaka 3 wanasema ya kwamba wako pamoja, lakini siku za hivi karibuni hususan mwaka huu couple yao imeonekana kuzidi kumeki headline zaidi. Sasa naomba nikufahamishe kwa uchache tu kuhusiana na kila mmoja na nafasi yake kwenye mapenzi. Sasa naomba nikufahamishe kwa uchache tu kuhusiana na maisha kwa ufupi ya kila mmoja. Eudoxie Yao yeye ni raia wa Ivory Coast ambaye amejaliwa kuwa na vipaji vingi. Ni mwanamitindo lakini pia ni msanii wa muziki, ni mjasiriamali na ni mtu mwenye ushawishi mkubwa sana mitandaoni pala Ivory Coast. Mpaka sasa ana followers 979K, yani 979K kwenye Instagram account yake, na YouTube yake ina subscribers 81.1K kwa Ivory Coast. Hii sio kitu kidogo. Miongoni mwa nyimbo zake ambazo zimempa maarufu mkubwa sana ni pamoja na wimbo unaitwa Never Give Up, kuna wimbo unaitwa Dismoy pamoja na Yoka. Upande wa mitindo anamkubali sana Kim Kardashian, na anasema anamkubali Kim kwa sababu Kim yupo real na haigizi, na hata kwenye urembo wake Kim haiongezei sana vitu vinavyomfanya aonekane ama kuzidisha urembo wake. Na hicho kitu anasema hata yeye pia amekirithi ama kukiiga kutokea kwa role model wake huyo, na anasema hata uzuri wa umbo lake, ukubwa wa maumbile yake, hipsi na hata kalio hajaongeza chochote, hajatumia dawa yote ya kuongeza maumbile, lakini ni asili yake tu na alizaliwa akiwa hivyo. Mtandao maarufu wa Daily Mail wa Uingereza umewahi kuandika taarifa kuhusiana na mrembo huyu kwa zaidi ya mara 3. Mwaka 2016, 2017, 2018 pia iliandika makala kuhusiana na mrembo huyu kutokea Ivory Coast, na umeandika ukimtaja kama mmoja wa wanawake wenye maumbile mazuri na makubwa kuliko wanawake wengine wote Afrika Magharibi, hususan kwa wale ambao hawatumii dawa za kuongeza maumbile. Na sio tu Daily Mail, mitandao mingi kutokea nje ya Ivory Coast imekuwa ikimtaja, hasa hususan katika nchi za Uingereza na hata Marekani, imekuwa ikimwandika mrembo huyu na kuonesha namna ambavyo umbile lake limekuwa la kushangaza na kuvutia miongoni mwa watu wengi. Mrembo huyu anasema licha ya usumbufu anaopata akiwa mtaani kwa watu kushangaa umbo lake, hasa anapokuwa anatembea kama hayupo kwenye gari, lakini usumbufu mwingine ambao amekuwa akiupata na unamchukiza ni kitendo cha pale ambapo watu wanamuona, iwe ni mtaani, kwenye interviews na watangazaji na maeneo mengine, kusema ya kwamba mahusiano yake na Grand P sio mahusiano halisi, ila tu wanatafuta kiki ya kujiboost kwenye kazi zao. Anasema yuko na kijana huyu kwa zaidi ya miaka 3 sasa, na wako wote wanafurahia maisha pamoja. Kwa hiyo sio kiki, bali ni mapenzi mazito ambayo kwa hakika wote wawili wanayo kati ya mmoja na mwingine. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshindwa kuzuia hisia zake, na siku za hivi karibuni ameonekana mara kadhaa na mposti Grand P na kuandika maneno yanayoashiria ni kwa namna gani ambavyo amezama kwenye mapenzi mazito. Ndoto za watu hawa wawili wote ni kuwa marais wa nchi zao. Yaani sio rais wa kundi ama rais wa mtaa, rais wa nini, ni rais wa nchi kabisa. Eudoxie Yao anatamani kuwa rais wa Ivory Coast na Grand P anatamani siku moja aje kuwa rais wa Guinea. Kupitia Instagram siku za hivi karibuni, mrembo huyo ameandika, aliweka picha akiwa na Grand P na akaandika, mume wangu Grand P, rais mtarajiwa wa Guinea, nakupenda sana.
Mimi pia natamani kuwa rais wa Ivory Coast. Kwa bahati mbaya kwenye chaguzi zilizopita wajumbe wamekata jina langu, lakini sijakata tamaa. Mwaka 2025 nitawania tena. Lakini hata nisipokuwa rais wa Ivory Coast nitakuwa first lady wa Guinea, maana naamini mume wangu siku moja utaupata tu urais wa Guinea. Sasa ni nani huyu Grand P? Jina lake halisi anaitwa Moussa Kaba, maarufu kama Grand P. Huyu ni mmoja kati ya wasanii wakubwa tu Guinea, ambao kwa hakika ukifika Guinea ukataja Grand P hautopotea kupajua hata anapoishi. Baada ya mahusiano ya watu wawili kuonekana kutrend, miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinasemwa sana mtandaoni ni watu kuposti picha zao na wakisema tutafute pesa, wala wanaume wakiandika hivyo, wanawake wanasema wanaume tafuteni pesa, na vitu vingine ambavyo vinaashiria kwamba huenda kilichomfanya mwanamke huyu kumfuata mwanaume ni pesa. Labda wengine walikuwa wanasema kwa sababu hawakuwa wanafahamu zaidi kuhusiana na watu hao wawili. Kiukweli mwanamke kutokana na dili zake za muziki, mitindo na vitu vingine, pesa anayo ya kubadilisha tu mboga ipo, lakini pia hata Grand P naye sio mchache, pesa pia anayo kwa sababu ya kazi zake zinazompa dili nyingi tu za matangazo, anaigiza pia na shughuli nyingine. Lakini kiukweli utofauti wa kiuchumi kati yao hauwezi kuwa ni chanzo cha mwanamke kumpenda mwanaume, lakini mwanaume anakiri kwamba mwanamke huyo amempenda yeye kwa sababu ya mapenzi tu mazito ambayo uko nayo, lakini hajafuata pesa, na mwanamke anasema hajafuata pesa kwa mwanaume. Sasa Grand P yeye ni mwigizaji, lakini pia ni msanii wa muziki. Moja kati ya ngoma zake ambazo zinafanya vizuri kwa sasa Guinea na hata nje ya Guinea, hususan katika nchi za Afrika Magharibi, ni wimbo unaitwa Amor, na ni wimbo ambayo inaaminika amemwimbia mrembo wake huyu. Ni wimbo ambao kwa hakika umeonekana kusogea sana. Hata kwenye YouTube nilikuwa naangalia mara mwisho ulikuwa umefikisha views milioni 1.2 na subscribers wameonekana kupanda kwa kasi sana na kufikia subscribers 35.7K, na hii ni kwa sababu ya mahusiano yao kuonekana wakati huu yanaendelea kutrend. Yanawanufaisha wote wawili. Instagram account zao zinakuwa busy na hata YouTube zao zinakuwa busy, watu wanatamani kufahamu maisha yao na kazi zao ambazo wameziweka. Hata wabongo pia nimetembelea kwenye Instagram account za watu wote wawili na kukutana pia na wabongo. Wana wabongo sio watu wa kukaa nyuma nyuma, wameanza tayari kushambulia akaunti zao na kuandika mambo ambayo wanapendezwa na mahaba mazito ambayo watu hao wawili wako nayo. Instagram account ya Grand P kwa sasa ina 18.2K, lakini inaonekana kusogea sana. Kiashiria mbali wimbo wa Amor, wimbo mwingine ambao umempa umaarufu mkubwa sana Grand P Guinea ni Independence, ambao alikuwa ameuimbia, ambao alikuwa ameimba kuhusiana na uhuru wa nchi yake pamoja na kuwaimbia waasisi wa nchi hiyo ambao kwa hakika wamesababisha uhuru kupatikana katika nchi hiyo ya Guinea. Yako mengi mazuri na makubwa ambayo unaweza kuyazungumza kuhusiana na Grand P, yako mengi mazuri na makubwa ambayo unaweza kuyazungumza kuhusiana na Eric Shiao, lakini kwa leo nadhani hapa inatosha. Taendelea kufahamisha zaidi kuhusiana na maisha yao na makubwa ambayo wanayafanya kadri siku ambavyo zinazidi kusonga, lakini nilikuwa nataka tu kukufahamisha ili pale ambapo utaona picha zao usio ukawa haujui kabisa kuhusiana wao. Najua utakuwa ulikuwa unajiuliza maswali mengi sana, leo umepata majibu yake. Ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, director wangu ni Mudi TZA. Ayo TV, Facebook, Instagram na Twitter, Millard Ayo. Kwa haya na mengineo mengi mazuri, endelea kubaki nasi kupitia YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Tembelea Facebook, Instagram na Twitter, tunatumia pia Millard Ayo. Usisahau pia kuipitia millardayo.com.